Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa mchezo wa Azam dhidi ya Simba kunako ngao ya jamii unaotarajiwa kuchezwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, moja kati ya michezo iliyotafasiriwa na wachambuzi mbalimbali wa soka, huenda ukawa ni mchezo mkali wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPL 2019-2020, huko Ligi Kuu Tanzania Bara pia ikiwa imesogezwa mbele kuweza kuanza, itaanza Agosti 29, licha ya kupangwa kuanza Agosti 23, huku michezo ya kimataifa ya CAF Klabu Bingwa barani Afrika kuweza kusababisha kuahirishwa kwa ratiba hiyo iliyokuwa imepangwa na TFF kuelekea kunako michezo hiyo. Lakini kwa jinsi ambavyo mchezo huu unaonekana, Beno Kakolanya, goalkeeper wa zamani wa Young Dar es Salaam Africans, lakini pia mchezaji na goalkeeper wa zamani pia aliyekuwa huru bila timu, anakuweza kupata timu ya Simba Sports Club. Kwa jinsi ambavyo Beno Kakolanya alivyoonekana kupania Azam kunako mchezo huu wa leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga lazima udenda watoke. Simba na Azam Football Club zinacheza kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao msimu uliopita Simba ilibeba ngao hiyo baada ya kuifunga Mtibwa Sugar. Kakolanya ambaye ni kipa wa zamani wa Yanga kwa mara ya kwanza tangu asajiliwe na Simba, ukiacha mechi za kirafiki, alisimama kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya mashindano ya kimataifa pale Simba ilipoivaa UD Songo Jumamosi iliyopita nchini Msumbiji na kutoa suluhu ya kutokufungana. Kipa huyo alidaka kwa mara ya kwanza huku kipa namba 1 Aishi Manula akitupwa nje kutokana na kuwa majeruhi, hivyo Beno Kakolanya alidaka na kuisaidia ama kusaidiana na Ali Salim. Akizungumza na vyombo vya habari, kipa huyo amesema kuwa maandalizi yao yanakwenda vizuri na kila kitu kipo sawa. Lengo ni wao kuondoka na ushindi, pia kutoa kombe hilo ili kuweza kuanza ligi vizuri. Tunashukuru Mungu, maandalizi yetu yako vizuri na tunaendelea na lengo letu la kuona namna tunavyoweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo, japo wapinzani wetu nao wamejipanga na wanahitaji kile ambacho sisi pia tunakitaka. Kakolanya alisajiliwa na Simba kutokea Yanga kipindi cha usajili mkubwa baada ya kuvurugwa na Zakera kutokana na kipa huyo kudai chake, jambo ambalo lilimfanya asitishiwe mkataba wake ndani ya Young Dar es Salaam Africans. Kumbuka mchezo huu wa ngao ya jamii Simba anaucheza kwa mara ya tatu mfululizo, huku akitoa mara mbili kuanzia 2017, 2018, lakini 2019. Je, unadhani tena ataweza kulitoa kombe hili la ngao ya jamii na kuweza kuanza ligi kuu Tanzania Bara TPL vizuri? Lakini kama unadhani hivyo linawezekana, nafikiri itakuwa rahisi kwa upande wa Azam Football Club ambaye ametoka kujeruhiwa kunako mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho goli 1-0, huku Simba akitokea kunako klabu bingwa barani Afrika huku akitoa suluhu kule UD Songo Beira kunako mji wa Msumbiji ambako aliweza kutoa suluhu ya kutokufungana, ambako golini alikuwa amesimama Beno Kakolanya ambaye pia ndiye anatarajiwa kusimama kwenye lango hilo kunako mchezo huu wa kukata na shoka kabisa dhidi ya Azam kutokea Chamazi. Mchezo huu utachezwa kunako uwanja wa Taifa ambao ulikuwa umepangwa awali kuchezwa kunako uwanja wa Samora kule Iringa, lakini ukaahirishwa na kuweza kurejeshwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe mchezo huu wa ngao ya jamii unawapeleka Simba kunako maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika kunako mchezo wa marejeano ambao unachezwa Agosti 25 kunako uwanja huo huo wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku mchezo wa marejeano wa Yanga dhidi ya timu ya Botswana ambako ulikuwa ni mchezo wa marejeano baada ya kutoa sare ya 1-1 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu ambavyo huenda vikawa kivutio zaidi kunako mchezo huu ni pamoja na timu zote hizi mbili kushiriki mashindano ya kimataifa, Simba akishiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Azam akishiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia wanaingia kunako michezo hii wote wakiwa wameshacheza michezo ya awali, huku yeye Azam akiwa amejeruhiwa kuweza kufungwa goli 1-0, kwa anaweza kuingia kwenye mchezo huu akiwa anajihami zaidi kuweza kupata matokeo, lakini pia kujiandaa kwenda kufanya wanasema malipizi. Lakini pia Simba anaingia kunako mchezo huu akiwa na hasira zaidi kwa sababu ya kutoa suluhu ambayo anahitaji matokeo mazuri kunako mchezo dhidi ya UD Songo marejeano kuweza kusonga mbele kunako hatua nyingine ya kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Nani kuibuka mshindi? Unao nafasi ya kuacha maoni yako, karibu kupitia hapa Dream Online TV. Mchezo ni leo leo saa 1 za usiku.
Moja kati ya michezo inayotarajiwa kushuhudiwa na maelfu ya Watanzania watakaojitokeza kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Leo ndo ufunguzi wa ligi kuu Tanzania Bara TPL. Bila kufunguliwa kwa ngao ya jamii bado wanasema ligi kuu Tanzania Bara itakuwa bado haijafunguliwa. Kunako ligi za wenzetu ama nchi za wenzetu ndio hivyo inavyofanyika, na nadhani ndio soka la kisasa linavyokwenda, lazima kuwamo na ngao ya jamii ama ya hisani. Lakini ngao hii ya jamii kunako nchi ya Tanzania inachezwa huwa inachezwa na mshindi wa kwanza pamoja na wa pili, lakini hii imekuwa tofauti kidogo. Ukitazama Azam hakuwa mshindi wa pili, lakini alikuwa ndiye mshindi ama bingwa wa kombe la Azam Federation Cup, ndio maana akapata nafasi ya moja kwa moja kuweza kushiriki. Isingekuwa hivyo basi wangecheza Yanga dhidi ya Simba, lakini kwa sababu ya kuwepo na ya Azam Federation Cup, basi ndio maana wanashiriki kunako mchezo huu kama mabingwa, lakini pia Simba wakishiriki kama mabingwa ligi kuu Tanzania Bara tena mara mbili mfululizo. Ikumbukwe kombe ama ngao ya hisani wameitoa mara mbili mfululizo, wanaingia kunako hatua ya tatu ama mwaka wa tatu mfululizo kunako ngao ya jamii. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu uweze kusubscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama na sahihi ya upokeaji wa taarifa, lakini pia hakikisha unawapatia wengine taarifa, namaanisha kushare nao, kuwapa ujumbe, lakini pia kuwajuza hapa ndo sehemu salama na sahihi ya kutangaza biashara zao kwa bei nafuu kabisa bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai.